Yes, ni kijana mdogo mwenye sura ya upole na rasta zake amezifunga juu style ya kiduku, bleach kwa mbali. Inasemekana masaa kadhaa alitoka kumaliza dozi ya sindano, lakini hiki anachokifanya kwenye jukwaa hili hakifanani na mtu ambaye anasemekana kuwa mgonjwa. Uchaguzi bora wa wimbo, melody nzuri na umiliki bora wa jukwaa, akiperform nyimbo ya Simi kutoka Nigeria, Love Don't Ask, Love Don't Care ya Simi. Anafanya vizuri na kuzigusa nyoyo za wengi, anawagusa majaji na mashabiki, na hiki ndicho kinachomfanya kuwa mshindi wetu katika shindano hili. Si mwingine, namzungumzia Meshack kutoka Mbeya. Mabibi na mabwana, huyu ndio mshindi Bongo Star Search Season 10 2019. Na kama bado unashangaa huyu ni nani nyuma ya kipaza hiki, ningependa kufahamisha kwamba ni binamu yako kutoka kaskazini, The Ghost Himself, na hii ni the podcast. Kama ilivyo ada yetu, leo ningependa kwenye meza yangu tuangalie kuhusiana na BSS. Tunafahamu hili ndio shindano ambalo limedumu kwa muda mrefu zaidi katika kuibua vipaji nchini Tanzania. Season 10, miaka 10 si mchezo. Limefanya mambo mengi makubwa ambayo inabidi tuwapongeze. Hakika wanastahili pongezi. Lakini ni wazi pia kuna mapungufu ambayo mara kadhaa yamekuwa yakifanya watu wanungunike kuhusu hili ama lile. Na katika season 10 BSS ya 2019 kuna mapungufu kadhaa ambayo hata mimi nimeona, na leo ningependa kuyatizama hayo mapungufu matano kutoka kwangu. Naamini wewe una mapungufu yako, una mazuri yako vile vile. Hivyo tunawapongeza kwa kuendelea kufanya vizuri na tuna highlight mapungufu yao, at least watakaporudi tena waendelee kufanya vizuri zaidi, si kwa ubaya. Karibu sana. Kitu cha kwanza ambacho nimekiona ni kwamba maamuzi mengi yalikuwa yanafanyika, hasa maamuzi sensitive, yalikuwa yanaongozwa na hisia na miemko kuliko utaalam zaidi. Kwa mfano, katika BSS 2019 season 10 tumeona majaji wakitumia zile veto power kurudisha wasanii ambao kwa wakati fulani jamii au mashabiki walikuwa wanahisi kwa hapa tulipofikia huyu mtu kipaji chake hakifit kustay, lakini bado zilitumika kura za veto kuwarudisha watu ndani, kama ikiwemo Hamisi ambaye mwisho wa siku alikuja kukubali kweli tulimrudisha ni kwa sababu kelele zilikuwa nyingi na mashabiki wengi walikuwa wanataka arudi, hivyo majaji wakaamua kufunika kombe mwanaharamu apite. Ila baadaye uwezo ukajionyesha kwamba kweli amerudi, lakini tunahitaji kupata mshindi na bahati mbaya huyu hawezi kuwa mshindi wetu, hivyo wakafanya maamuzi ambayo yalikuwa yana busara na yenye tija zaidi. Lakini kwa wakati mwingine pia tumeona kuna wakati Lady Jaydee alifika sehemu mabinti wanaenda kuperform na yeye kama judge anatakiwa atoe maoni yake kama judge, lakini anasimama na kusema kwamba mimi sitaki mwanamke arudi, hivyo umefanya vizuri. Kwa hiyo anampa marks za yes mshiriki kwa sababu ni jinsia ya kike na sio kwa sababu labda anastahili kupewa ile marks, kitu ambacho kinakuwa na mashaka wakati mwingine kwa kauli yake ambayo hataki mwanamke atoke. Inaonyesha inaweza kafika wakati akarisk kumuondoa mshiriki bora wa kiume ili kumreplace na mshiriki wa kike ili asitoke. Conflict of interest, kitu ambacho niliona Madame Rita Chief Judge kidogo na yeye kama alinotice ile akaingilia na akasema, akamwambia mshiriki yule yule, mimi gender hapa kwangu mimi sio mtu ambaye ni mpenzi sana wa hivyo vitu, kitakachokusaidia ni ubora na uwezo wako. Kudos to Madame Rita, kudos to BSS. Tuzidi kuangalia mambo kwa jicho lingine zaidi, yasije yakaathiri huko tunakokwenda, ili tuweze kutoa watu bora kila wakati. Kitu kingine ambacho nimekiona ilikuwa ni changamoto kidogo kwa BSS, na sidhani kama watu wengine wao imewasumbua, lakini mimi labda na wengine wachache imewasumbua, ni mfumo wa upigaji kura ulikuwa sio live, huwezi kumonitor zile kura live. Kwa hiyo tunapata fursa ya kupiga kura kuwachagua watu, lakini hatupati fursa ya kukagua zile kura zetu kama zinakuwa monitored, yani kuzimonitor zile kura zetu kama zinahesabiwa kwa usahihi. Kwa hiyo sisi tunaletewa tu matokeo ya mwisho, matokeo ya jumla, bila kujua kwamba mchakato gani hapo katikati ulipita mpaka hizi kura zikawa kama zilivyokuwepo na mshindi akapatikana. Tunapiga kura ila hatujui kinachoendelea baada ya sisi kupiga kura. Kwa hiyo ili ingefanywa kazi tuwe tuna live monitoring system ambayo ni ya voting system, itakuwa nzuri zaidi. Changamoto nyingine ambayo niliona kwa Bongo Star Search 2019 ni kwa brand kubwa, kwa shindano kubwa kama lile ambalo ni kongwe nchini kwa miaka mingi, ni aibu sana kuona wanakuwa hawana proper cloth line brand partner ambaye atakuwa anawavalisha washiriki wake. Tuliona mwanzo walivyoanza, walianza na Red Tag, sijui ni kitu gani kilitokea tena, all of sudden Red Tag hawaonekani kuendelea kuwepo, na kuanzia hapo ikawa kila mshiriki anavalishwa na mtu wake, watu tofauti tofauti wanawavalisha washiriki tofauti tofauti, na wengine ni majina ambayo ni mageni madogo na tunaweza kusema kwamba hayafit kwenye ukubwa wa ile brand ya BSS. Labda wajaribu kuangalia hili tena kwa mara nyingine, kwa jicho lingine tena, ili tutakaporudi wakati mwingine tuwe tuna brand partner ambaye anaweza akawa ni mkubwa, anaendana na ukubwa wa BSS katika kuwavalisha washiriki. Changamoto nyingine ambayo nimeiona kwa BSS ni kwamba iko very limited. Sawa, wanaangalia upande wa muziki tu, lakini bado wamejinarrow down kiasi kwamba wanaangalia waimbaji wa muziki wenye sauti nzuri. Kwa hiyo unakuta kuna wale watu ambao wanafanya muziki lakini wao ni marapa, nafasi zao ni finyu sana kufanya vizuri kwenye BSS. Wale watu wanafanya muziki lakini wapiga vyombo, let's say wanacheza guitar, anacheza keyboard, piano, violin or whatever, BSS inaonekana kuwa sio sehemu sahihi kwake. Unaona kuna watu ambao kwenye industry, muziki ni mpana kwa maana nyingine, una vitu vingi kukamilisha kuwa muziki. Kwa hiyo kama tunalenga kulinyanyua soko la muziki, tujaribu pia kuangalia namna gani tunaweza tukaongeza huu wigo, tukawafikia watu wengi ambao wanatengeneza product ya muziki ikakamilika. So ili ikifanyiwa kazi pia BSS itazidi kuwa nzuri na itakuwa tamu zaidi. Kingine nilichokiona kwenye BSS ambacho personally mimi sikufurahishwa nacho sana, sijui kwa wengine, ni namna wakati mwingine majaji wanakuwa wanakosa ule professionalism. Anakuja mshiriki, anashiriki kuimba, na wakati mwingine ni kweli kipaji chake ni kidogo au hakikidhi yeye kushiriki ile platform. Kwa hiyo kilichotakiwa kufanyika pale ni majaji kuongea naye katika namna ambayo ni sawa, umejaribu lakini hauja qualify, asante, karibu tena. Ila inafika sehemu mtu akifanya vibaya majaji wanamjibu kwa nyodo. Unajua ile wanamcheka, wanamdhihaki, so ile kitu inavunja mioyo ya watu, inatengeneza kitu kibaya, inatengeneza sumu kwenye mioyo ya watu. Sio nzuri nadhani kwa discourage watu, kuwavunja watu mioyo. Haipendezi tena kwenye kamera live Tanzania nzima inaona yule mtu saikolojia yake sijui inakuwaje baada ya hapo, anakuwa amegeuka kituko. Sasa mnaharibu, mnaweza mkawa sio tu mmekatisha ndoto zake za kipaji, lakini hata morali yake kwenye mambo mengine nje ya pale mnakuwa mmeiua kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hichi ningependa pia kifanyiwe marekebisho na userious pia uwepo zaidi. Tusifanye BSS kuwa sehemu ya comedy sana, tuifanye BSS kuwa na lile lengo lake kuu ambalo ni mziki. Sawa, tunataka ni reality show, tunataka drama za hapa na pale, mambo yaende, lakini tusitoke sana kwenye reli. So kwa leo ndugu yangu mimi ni hayo, ni BSS 2019 season 10. Nimeangalia upande wa mapungufu. Wewe naomba kwenye comment niandikie yale mazuri uliyoyaona kutoka kwa BSS, na tuwashukuru kwa hayo. Asante sana, endelea kuwa pamoja nasi, subscribe, uwe karibu nasi kwa wakati wote. The Ghost himself, na sign out like this. Bye bye.